Lipo swali la linawasumbua sana Waislamu na wengine wasiokuwa Waislamu kwamba tunausema sana msalaba na ishara ya msalaba, lakini sisi Waislamu kuna vitu tunavifanya hatuwezi kukwepa msalaba. Kwa mfano kama kutumia simu, wanasema kuna kujumlisha ni ishara ya msalaba, lakini kama unavaa kanzu unafanya hivi, unanyosha mikono, yani unanyosha mkono, unanyosha mkono ni ishara ya msalaba. Kuna ukweli hizi zinaweza zika
Hazina ukweli wowote kwanza. Na misalaba iko ya aina mbili. Kuna msalaba alama na kuna msalaba ukombozi wa Yesu. Kwa sababu katika Uislamu sio kila msalaba ni haramu. Msalaba haramu na wenye laana ni ule aliyetiwa, anayedaiwa kuwa alitiwa mtu kwenye msalaba huo, huo ndo haramu. Msalaba unaoitikadi kiimani. Lakini hata cross, leli cross ni msalaba. Hata way cross ni msalaba, kwani kusimama njia panda ni haramu? Wasichanganye maneno, si hatumaanishi msalaba huo. Tunamaanisha msalaba unaoitikadiwa na Wakristo wagogo waliomtia Yesu msalabani kwa lengo la wao kupata uokovu. Huo ndo msalaba haramu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, na kwa kusema kwao sisi tumemuua Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsurubu. Galatia 3:13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Sasa kama Yesu amelaaniwa alikaa juu ya mti, anakwenda wapi? Aliyelaaniwa si anakwenda motoni? Si Waislamu na akili zetu tuamini Yesu anaenda motoni? Yesu mtakatifu wa Mungu motoni akafanywa, atakwenda motoni wenyewe watamwacha mtoto wa Mariamu akale supu. Hamna hiyo habari.